Lakini nakukumbusheni khairat, nakukumbusheni sadaqat, nakukumbusheni. Maana nikikumbusha namna hii nasema mashehe wanaomba hela hapo. Maana mashehe tuna bahati mbaya wewe, si itakuwaje? Kwa hiyo nataka shekhe huyu kila ukizungumza utoe mawaidha tu hivi hivi, lakini ukisema sadaka anasema ashaanza huyo, anapiga ndondo hapo, shehe anapiga mzinga hapo kiujanja ujanja, shekhe anapiga mzinga. Ah, jamani, wewe unatoa sadaka, peponi utakwenda wewe, sawa, na raha utakwenda kula wewe. Alafu uko peponi rafiki yangu, uko peponi afu unaletewa pisi ya peponi, huru laini, pisi mwanangu hiyo. Ah, hey, hey. Pisi ya peponi. Na Qur'ani inasema katika Suratul Rahman, lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, hawa mahuru laini hawajawahi kuguswa hata kusalimiwa na mwanadamu au jini. Wazuri, pisi mwanangu, pisi imetulia. Ah, hey, hey. Mzee wa maokoto kwa mchezo hiyo. Pisi za peponi hizo zinatusubiri sisi, eh? Pisi hizo za peponi zinatusubiri. Hakikisheni mnafanya mambo ya khairati, sawa? Hakikisheni mnafanya mambo ya khairati ndugu zangu, sawa? Pisi za peponi, mahurul aini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema pisi ya peponi, pisi ya peponi ladha yake, starehe yake, yani ni kama vile hujawahi, yani ukipiga leo na unapiga baadaye tena, haishi. Duhman duhman, haishi pisi hiyo. Ah, wanaume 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 wanaume, nyie vipi? Pambaneni, pisi za peponi zinatusubiri huko. La ilaha illa Allah, mwanangu we. Ah. Na wale wanawake mahur lain, yani kama Mwenyezi Mungu angemruhusu mmoja akachungulia duniani, basi dunia nzima inakuwa na nuru, na kama ni usiku mwanga mtupu. Miili yao namna Mungu alivyowaumba, upe wazuri. Alafu peponi hakuna mtu mfupi, wafupi wote watafanyiwa modification kaburini. Nyewe watu wa media amkawi kuongeza chumvi.